Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Costal Union ya Tanga, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ambapo kwa upande mwingine mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi huo basi wameweza kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Mabao ya Yanga siku ya leo yaliweza kufungwa katika dakika ya 35 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Dakika hiyo ya 35 aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza, lakini katika kipindi cha pili dakika ya 52 kupitia kwa Chico Ushindi wa Kubanza akaweza kuscore goli safi akipokea pasi safi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini dakika 67 tena moja kati ya mabao safi katika ligi kuu ya NBC liliweza kupatikana kwa Yanga Sports Club mara baada ya setup ya Faisal Salum na kumpasia Fiston Kalala Mayele na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, Yanga Sports Club imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3, alama tatu, na alama hizo tatu basi zikaifanya klabu ya soka ya Yanga kufikisha alama 67, ambapo alama hizo Simba anayekamata nafasi ya pili ana pointi 51, amebakiza michezo mitano. Kwa hiyo atakishinda michezo yake mitano atafikia alama 66, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa Yanga ana pointi 67 zilizomfanya kuwa bingwa wa ligi kuu NBC, huku akiwa amebakiza mchezo mmoja mkononi. Kwa upande mwingine huu unakuwa ni ubingwa wa 28 kwa Yanga Sports Club, na ni ubingwa ambao kwa upande mwingine waliukosa kwa takriban misimu minne. Kwa hiyo hii ni furaha sana kwa wananchi. Bwana, kama umeufurahia ubingwa wa Yanga siku ya leo, usiache kulike video hii. Nenda eneo la kulike kisha kalike video hii kama unaipenda Yanga, kisha tuambie kwa upande wako msimu nani anayestahiliwa kupongezwa katika kikosi cha Yanga? Je, ni GSM, wachezaji, kocha na benchi lake la ufundi, ama timu nzima kwa ujumla? Nenda eneo la comment kwa sababu Yanga imecheza kibingwa kweli msimu. Mara baada ya mchezo wa Yanga na Costal Union ya Tanga kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC wakiwavua Simba ubingwa, basi kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kutuletea mambo 10 ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Costal. Ali Kamwe anasema hivi: mambo 10 niliyoyaona mabingwa Yanga dhidi ya Costal Union ya Tanga. Jambo lake la kwanza, Yanga bingwa, pesa ya GSM, akili ya Saidi, busara za Msola na umoja, upendo na mashabiki umeifanya Tanzania kuwa ya njano na kijani. Jambo lake la pili, unbeaten champion, Yanga bingwa bila kupoteza mchezo, Yanga bingwa akiwa na mechi tatu mkononi. Quality, quality. Hivi ndiyo hadithi fupi ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Jambo lake la tatu, bila shaka Juma Mgunda amepata dakika 90 zenye somo kubwa kwake kuelekea Arusha kwenye fainali. Somo kubwa la mbinu ni kujiweka kitanzi shingoni kucheza na Yanga ukawapa faida ya namba katikati ya uwanja kivipi? Akaanza sasa kuchambua mchezo kwa undani zaidi. Jambo lake la nne, Costal Union walikuwa na mfumo wa 4-4-2 na walibadilika kwenye 4-2-4 wakishambulia. Mstari wao wa kwanza wa ulinzi wakachagua uwe na juu, uwe wa juu, high line press. Yanga wakawa na quality ya kudili na pressure yao, lakini Costal wakamkosa kiungo mzuri wa chini wa kudili na ubora wa Faisal Salum. Jambo lake la tano, Yanga kwenye 4-3-3, Dickson Job na Bangala ni wazuri kwenye build up, Aucho na Sure Boy ni wazuri kwenye pass. Sopu alikuwa na akili ya kushambulia tu, akaiacha safu yake ya kiungo ikawa kwenye muundo wa 2v3. Hii ikawa hatari sana kwao kucheza kwenye high line. Jambo lake la sita, Mayele top striker, mabao yake 16 msimu huu, ukiyaweka kwenye tathmini nzuri utabaini ina idadi ya pointi alizochangia kwenye kuamua mechi. Jambo lake la saba, namkubali sana yani Kibangala, ni vile tu Tuko kwenye dunia inayoabudu namba kwenye mipira, lakini kwangu Bangala anastahili kuwa mchezaji bora wa Yanga msimu. Uwezo wake wa kubadilika uwanjani, utulivu kwenye maamuzi, what a player. Lakini jambo lake la nane, Ali Kamwe anasema hivi: asante Nabi, moja kati ya sajili bora zilizofanywa katika msimu ni Shua Boy. Shua alikuja na plani B ya ufundi uwanjani. Yanga waliweza kuwa na approach tofauti wakiwa na Shua Boy, what a signing. Jambo lake la tisa, yule Akpan anajua mpira. Vincent Abubakari, asante kwa jasho lako. Wenye macho wameona fighting spirit yake kwenye kugombania mipira, wakati mipira wa pili kati yake na Farid Mussa ilikuwa kivutio sana uwanjani. Jambo lake la 10, Jumaa Shabani akampigia makofi. Ile movement ya Feitoto, ile pasi ya Mayele ni klasi ya viwango vya juu sana. Well done wananchi, mmejua kumwagilia mioyo ya mashabiki wenu. Jambo lake akamalizia mwishoni, NB kuna mabingwa wa michango, akimaanisha Simba ndio wanaongoza katika ile kampeni ya Azam na kuna bingwa wa mpira ambaye ni Yanga Sports Club ndani ya msimu. Hiko ndicho kilichojiri kutoka mambo 10 kutoka kwa Ali Kamwe mara baada ya Yanga kutawazwa kuwa mabingwa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kuwa mabingwa na mambo 10 ya Ali Kamwe. Ni mtazamo wako, Simba wafanye kipi msimu ujao wawe bora zaidi na Yanga waboreshe wapi kuelekea katika msimu mpya? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.